Kwa kifupi, kama mnavyonifahamu, naitwa Edward Hoseah, ni rais wa Tanganyika Law Society, chama cha mawakili Tanganyika. Chama hiki kilianzishwa mwaka 1954 kwa mujibu wa sheria ya Bunge sura ya 307. Kwa chama hiki is a creature of parliament. Ni chama ambacho kimeanzishwa na sheria. Na moja ya majukumu ya Tanganyika Law Society yanajitokeza katika kifungu cha 4 cha sura ya 307 ya sheria za Tanzania. Kwa kifupi sana, Tanganyika Law Society inawajibika katika mambo yafuatayo. La kwanza, kuishauri serikali, bunge pamoja na mahakama katika tasnia ya sheria. Jambo lote linalohusu sheria, kazi yetu kubwa ni kuishauri mamlaka inayohusika. La pili, kazi yetu ni kutetea maslahi ya wanachama wetu. Chama chochote kinatetea maslahi ya wanachama wake. Kwa hiyo kazi kubwa ya Tanganyika Law Society ni kutetea maslahi ya wanachama wake. Mathalani, mwanachama amepata tafarani au amefiwa au amekamatwa, basi ni wajibu wa chama hiki kuhakikisha kwamba mwanachama tunamtetea mpaka mwisho wa safari hiyo. Jambo lingine ambalo Tanganyika Law Society tunafanya ni kuwasaidia wananchi ambao hawana uwezo wa kifedha, kuwasaidia kuwapa msaada wa kisheria. Maadamu wajane, familia ambazo zinahangaika kwa sababu ya mirathi, basi huwa tunafanya kazi hiyo. Jambo lingine Tanganyika Law Society inafanya ni kuhakikisha kwamba nchi hii inatawalika kwa mujibu wa kuheshimu utawala wa sheria, yani the rule of law. Na jambo lingine ambalo tunalifanya kama Tanganyika Law Society ni uwekezaji. Hizi zote zimetajwa katika sheria, kile kifungu cha 4 cha sura 307 ya sheria za Tanzania. Sasa nieleze mambo gani nimeona ndani ya TLS kwa muda wangu wa mwaka mmoja. Ndani ya mwaka mmoja nilipoingia TLS, nadhani tulianza kazi muda huu wa mwezi wa 5 baada ya uchaguzi kule Arusha kukamilika. Mimi na governing council yangu, yani baraza la uongozi wa TLS, nikiwa kama kiongozi, lakini nafanya kazi kwa kushirikiana na baraza. Wanachama wetu wengi walikuwa wanalia kwamba kuna tatizo la bima, kwamba tumekuwa na watu wengi wanatangulia mbele ya haki, lakini wakati mwingine hatuna kinga ya kuweza kupata matibabu kwa wakati. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni moja ya kilio cha wanachama wangu, na niliwaeleza wakati wa kampeni kwamba ndani ya mwezi mmoja ningelitatua tatizo hili. Namshukuru Mwenyezi Mungu, ndani ya mwezi mmoja bima ambayo ilikuwepo ilikuwa ya milioni 1 na ushee, tukaipunguza mpaka 500,000. Kwa hiyo mwanachama yote wa Tanganyika Law Society kama anataka bima alipie 500,000, anapata bima ambayo inakava mambo mbalimbali. Akiwa na wategemezi anaongeza kidogo, akiwa na wategemezi wengi hivyo hivyo. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwamba hilo tulilitatua. Sasa changamoto ni wanachama wenyewe, kama wanataka kununua bima au vinginevyo, siwezi kuwalazimisha. Kwa hiyo ni wao wenyewe sasa kujituma kununua bima. Jambo lingine ambalo tumelifanya na naweza kuliita ni mafanikio, kuna kitu tunaita Tanzania International Arbitration Center, TIAC. Kama mtakavyokumbuka, awamu iliyopita ya 5 ilitunga sheria resources za nchi tuziprotect na tusikimbilie sana kwenda nje katika migogoro ya kibiashara, commercial disputes. Kwa hiyo azma yetu sisi kama Tanganyika Law Society ni kuhakikisha kwamba tunatekeleza hilo, na tumeshaanzisha hicho kituo cha kimataifa Tanzania International Arbitration Center. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba sasa badala ya kukimbilia Ulaya au Marekani kwa ajili ya hii migogoro, sheria inatuwezesha kutatua migogoro hapa nchini. Kwa hiyo ni fursa kwa Tanzania, ni fursa kwa serikali, ni fursa kwa wananchi, ni fursa kwa wafanyabiashara katika kuhakikisha kwamba migogoro ya kibiashara inaweza ikatatulika nchini. Lakini tunapofanya utatuzi wa migogoro hapa nchini, na maana tunapunguza ule muda. Lakini sasa changamoto ambayo tunayo, pamoja na kwamba tuna hii Tanzania International Arbitration Center, changamoto ni kwamba tunahitaji tuibrand iwe ya kimataifa, ili Mkorea, Mwingereza, Misri anapokuja Tanzania awe na confidence kwamba kuna kitu Tanzania kina ile picha au sura taswira ya kimataifa. Sisi kama Tanganyika Law Society mtadanganya kama tunaweza kuwa kujenga jengo kubwa likawa na uwezo huo, na ndio hapo sasa nakuja na dhana yangu kama mmenisikia ya constructive engagement. Nini maana constructive engagement? Wengine wanaweza kuwa na tafsiri visivyo. Neno constructive manake ni kujenga. Kwa hiyo hoja za kujenga ili sisi tutatue migogoro. Pale ambapo kuna mgogoro, sisi tunakuja na hoja ya kufanya nini? Kujenga. Badala ya kuja na hoja hasi, hata yule ambaye unataka kujenga anakushtukia. Kwa ndio maana kuja na hoja ya constructive engagement. Sisi ni taifa huru, sisi wa Tanzania tunafahamiana, tunapenda kutatua migogoro bila kuumizana. Kwa hivyo tumeongea na serikali kupitia Wizara ya Katiba na Sheria, na imekubali kwamba itatoa ruzuku ili hii inayoita Tanzania International Arbitration Center iweze kuwa na picha ya kimataifa. Sisi mnanielewa? Tumetoa mifano hii kwa sababu wenzetu Kenya wana kitu kama hicho, na serikali imetumbukiza pesa kwa ajili ya kukifanya hiki chombo cha kutatua migogoro ya biashara kiwe na international portrait. Sisi kama TLS nitawaambia ni uongo na nitaeleza hapo baadaye. TLS haiwezi kujenga hii kichombo kiwe na sura ya kimataifa. Kwa hiyo tumeongea na serikali na napenda nishukuru. Najua bajeti ya mwaka huu imeshapita Wizara ya Katiba na Sheria. Nadhani muda utakapofika wasemaji wa wizara wataelezea hili jambo linatekelezeka namna gani. Jambo lingine ambalo tumelifanya, tumekuwa na tatizo kubwa sana tangu uhuru, kabla tangu TLS ilipoanzishwa na 1954, huwa kuna fedha ambazo zinaenda mahakamani. Kwa mfano, nahuisha leseni yangu, nalipa zile ada. Kwa mujibu wa sheria, mahakama itatumia tu zile fedha ambazo zitatumika kwa ajili ya admission ya wanasheria wapya, zile gharama. Lakini zile gharama zinazobaki zinapaswa zirudi TLS. Kwa hiyo toka mwaka 1954 hazijawahi kurudishwa. Katika uongozi wangu, kwa kutumia dhana hiyo ya kujenga hoja chanya, serikali imekubali kurudisha milioni 450 kwa kuanzia. Kwa hiyo si hela ndogo, hazikuwepo, sasa zitarudi na zipo kwenye budget ambayo Wizara ya Fedha itazipitisha muda ukifika, na tutaelezwa na mamlaka zinazohusika zitarudi kwa utaratibu gani. Kwa hiyo kwangu mimi na baraza langu la uongozi ni kitu kizuri kwa chama cha Tanganyika Law Society kupata hiyo hela yake ambayo imekuwa ikienda kwenye mfuko wa hazina. Jambo lingine ambalo na furahi na baraza langu la uongozi tumeweza kulifanikisha ni swala la ardhi. Huwezi kuwa chama ukategemea tu michango ya wanachama, lazima ujiongeze. Maisha ni magumu. Wanasheria wenzangu wamekuwa wakisema, bwana, gharama za kuisha vyeti vyetu, yani certificate, ni kubwa, tungependa zipungue, na hasa vijana. Kwa hiyo badala ya kuwabebesha wanachama mzigo mkubwa, lazima sisi kama uongozi tujiongeze. Kwa hivyo tumepata kiwanja Dodoma. Tulikuwa na kiwanja hapo mwanzoni, lakini kwa sababu ya reli ya SGR ilipita kwenye kiwanja ambacho tulipewa. Na kama mtakumbuka kwenye hotuba yangu ya Law Day, nilimwambia Mheshimiwa Rais, alikuwa mgeni wa heshima katika hafla hiyo, kwamba tunaomba tupatiwe kiwanja kwa sababu hatujapatiwa. Na Mheshimiwa Rais aliagiza kwamba tupewe hicho kiwanja. Na nashukuru kwamba mamlaka ya Dodoma inayohusika na ardhi imekamilisha taratibu zote, tunasubiri kukabidhiwa hati. Jambo lingine ambalo naliona ni positive ni kupata hati, ni kupata kiwanja kingine pale Mbeya. Tulikuwa na kitu tunaita Legal Aid Week pale Mbeya, na mkuu wa mkoa baada ya kumwambia tuna shida ya kiwanja akatupatia eka 10. Kwa hivyo hivi viwanja vitasaidia sana TLS kuwekeza, na ndio maana dhana yangu au kauli mbiu yangu ya uchaguzi ya mwaka huu ni constructive engagement and investment for TLS. TLS haiwezi kuendelea kutegemea wanachama tu kuwakamua kwenye ada. Lazima na sisi kama uongozi tujiongeze, tuwekeze.
Dunia ni kuwekeza. Kwa hiyo dhana yangu katika uongozi wangu, na hasa kama nikichaguliwa, ni kuwekeza ili mwanachama wa TLS tumpunguzie mzigo wa kulipa hizo ada ambazo yeye mwenyewe anasema ni kubwa. Na ukiongea na mawakili wengi watakwambia kwamba ada wanazolipa ni kubwa, maisha yamekuwa magumu, kazi hakuna na kadhalika na kadhalika. Kama kiongozi lazima utafute alternative. Kwa hiyo moja ya alternative ni kuwekeza. Kwa hiyo nikiingia madarakani tena, TLS itawekeza.